Ni siku nyingine ambayo Mungu ametujalia, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli hii ya Ibada ya Kiswahili. Nitumie wasaa huu kwa mara nyingine tena kukukaribisha kwa furaha kabisa ya kwamba Mungu amekupendelea, ya kwamba Mungu amekutunuku, ya kwamba Mungu amekupa usichokistahili na amechukua ulichokistahili. Amekupa furaha, amechukua huzuni, amekupa afya, amechukua magonjwa na madhaifu. Basi nikukaribisha katika ibada hii ya Morning Glory katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Nakupenda Yesu, nakupenda sana, nakupenda Mwokozi, rafiki mwaminifu.
Amen, amen. Ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo ambaye ametujalia tena siku ya leo tuendelee na kipindi chetu namba 3 katika juma hili. Huu ni mfululizo wa 3, tulianza siku ya Jumatatu na jana Jumanne, na Mungu ametuwezesha tena leo siku ya Jumatano tuweze kuendelea kwenye ibada yetu ya alfajiri tunapoianza siku kwa sala na maombi. Mungu akubariki sana Mchungaji Mwaipopo pamoja na usharika mzima wa Getsemani kwa kunishirikisha kazi ya Mungu hapo Columbus. Nami nimefurahi sana sana. Naitwa Mwalimu Mgisa Mtebe, niko Dar es Salaam nchini Tanzania. Sawa, tunajifunza kuhusu dhana ya utoaji wa sadaka na mpaka sasa tumeshaangalia dhana mbili, utoaji wa sadaka au sura za utoaji wa sadaka. In the process of trying to understand the art of giving, katika mchakato wa kujaribu kuelewa dhana ya utoaji wa sadaka ikoje, ili tusikosee. Unaweza ukakosea katika kutoa sadaka na tusipate matokeo tarajiwa. Tuliona sadaka kama mbegu, sadaka kama mbegu kwenye dhana ya pili, unatoa ili kuvuna. Tuliona sadaka kama ibada kwenye dhana ya kwanza, unatoa kumheshimu tu Mungu kwa kumtambua kwamba yeye ndiye mpaji na ametaka hiyo ifanyike. Tuliona hiyo kwenye Mithali sura ya 3 mstari wa 9 na mstari wa 10, mheshimu Bwana kwa mali zako na kwa malimbuko ya mazao yako. Halafu tukaona dhana ya utoaji wa sadaka kama mbegu kwenye Wakorinto wa pili ile sura ya 9, Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6 mpaka mstari wa 13. 2 Corinthians chapter 9 kuanzia verse 6 to verse 13. Kwa hiyo sadaka kabla haijawa mchango, sadaka ni ibada. Unaitoa kwa sababu unamheshimu Mungu kama mpaji wa vyote, unamtambua kwamba nguvu yangu, afya yangu, opportunities nilizopata, wewe tu ndiye ambaye umeniwezesha. Okay, alafu sababu ya pili au dhana ya pili ya utoaji wa sadaka ni kwamba unaachilia ile sadaka ili iwe kanuni ya kupata zaidi katika msimu unaokuja. Ndio maana Mungu alimwambia Kain na Abel wafanye hivyo kwenye mavuno yao. Familia ya kwanza duniani ya Kain na Abel, watoto wa Adam na Eva, walifundishwa na Mungu kutoa sadaka ili mbingu na nchi ziweze kuachilia baraka walizopewa kwa ajili ya wanadamu. Mbingu na nchi zimeamriwa kututunza. Sasa ili zisizuie, mbingu isizuie na nchi isizuie, moja ya kanuni ni wewe kumheshimu Mungu kwamba ndiye mpaji, kumtambua kwamba ndiye chanzo cha mafanikio yetu na kumpa sehemu, kumrudishia sehemu yake. Kwa mfano, umevuna kutoka kwenye ardhi, umevuna gunia 10 kutoka kwenye ardhi. Usiporudisha kwenye ardhi kibaba kimoja, hautapata tena gunia 10 zingine. Kwa hiyo physically, kimwili, kuna huo mzunguko kwamba what you get you should separate part of it and then return it to the ground. Huna namna, huna shortcut. You have to do that. Lazima ufanye hiyo.
Part of what you got, kitu, sehemu ya kitu ulichopata kirudishe ardhini ili ardhi ikupe tena. Sasa kuna nguvu ya mbinguni inayohusika kwenye kusababisha ardhi kukupa. Kuna nguvu ya mbinguni inayosababisha mvua kunyesha. Kwa hiyo kuna nguvu ya mbinguni inayo control mbingu na nchi. Kuna nguvu ya uungu inayo control mbingu na nchi, ili mbingu na nchi vikupe utajiri wake na wewe upate. Sasa kuiunlock, kuifungulia hiyo nguvu ya mbinguni, sadaka ni moja ya kanuni. Ziko kanuni nyingi za kiroho, sadaka ni mojawapo. Mungu akitupa fursa huko mbele, tunaweza tukaangalia kanuni zingine za kiroho zinazosababisha the physical, ulimwengu wa mwili unaitikia positively, unaitikia vizuri katika kutustawisha. Leo tuangalie dhana ya tatu. Unapotoa sadaka unafanya nini? Ya kwanza tumesema unaabudu, unamwabudu Mungu, unamheshimu Mungu. Ya pili unapanda, inakuwa mbegu. Mungu ameahidi atakupa zaidi katika mzunguko ujao. Ya tatu ni kuchangia. Hii sasa ndio wengi tunaijua. Wengi tumekuzwa kwenye hii ya kuchangia. Kwa hiyo tunaiona sadaka kama mchango, contribution. Lakini nimeona ni kucorrect, ni kuonyeshe kabla haijawa mchango, sadaka ni ibada na sadaka ni mbegu. Warumi 15:26, Warumi sura 15 na ule mstari wa 26. Warumi sura 15 na ule mstari wa 26. Utaona Mtume Paul anaongea maneno haya kwa kanisa la Rumi. Anawaambia hivi: maana imewapendeza watu wa Masedonia na Akaya kufanya changizo kwa ajili ya watakatifu huko Yerusalemu, wale walio maskini. Imewapendeza watu wa Masedonia na Akaya waliposikia kuhusu wahitaji walioko Yerusalemu, wakapitisha changizo kwenye makanisa yao, na Mtume Paulo amebebeshwa kuzileta kwa watakatifu walioko Yerusalemu. Kwa hiyo hiyo ni dhana ya tatu ya utoaji wa sadaka, au kwa nini tunatoa sadaka. Tunatoa sadaka kwa sababu ya mahitaji ya watakatifu. Lakini hata kama unaitoa kama mchango, unaitoa na akili kwamba hii ni mbegu. Pamoja na kwamba ninachangia mtu aende hospitali, pamoja na kwamba ninachangia mtu aende shule, pamoja na kwamba ninachangia mtu apate chakula au apate nauli au apate kodi au ada, lakini mimi kwangu hii itarudi kama baraka zaidi, kwa sababu ninaitoa nikitarajia kupokea kwamba Mungu atanibariki katika kazi zangu. Mstari mwingine unaoonyesha sadaka kama mchango ni Wakorinto wa kwanza 16. Wakorinto wa kwanza sura ya 16 na ule mstari wa kwanza kabisa. Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza anasema, kwa habari ya ile changizo kwa ajili ya watakatifu, kama vile nilivyoamuru makanisa ya Galatia, nanyi fanyeni hivyo hivyo. Mstari wa pili anasema, siku ya kwanza ya juma kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango isifanyike hapo nitakapokuja. Nataka michango nikute imeshafanyika, sio nimefika ndio tunaanza kuchangishana. Mmesikia kwa habari ya kanisa na mahitaji yake. Sasa niliwaamuru watu wa Galatia, Wagalatia wamefanya. Nimewaamuru pia na nyie wa Korinto, kama ambavyo Wagalatia walifanya na nyie fanyeni, ili tuweze kuwasapoti ndugu zetu katika Kristo. Ukienda katika sura inayofuata, Wakorinto wa pili, kitabu kinachofuata, Wakorinto wa pili ile sura ya 9, ambapo tuliona kuhusu sadaka mbegu. Chini yake unaona Pamoja na kwamba ni mbegu, lakini ilikuwa ni mbegu iliyotolewa kwa ajili ya mahitaji ya watakatifu, mahitaji ya wapendwa walioko katikati yetu au walioko sharika zingine. Utaona anasema hivi kuanzia mstari wa 6, nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba. Hiyo ni Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6 hadi wa 13. Apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mwe na kila riziki za kila namna siku zote, mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Unaona, purpose ni wewe uzidi kuwa mkarimu. Mstari wa 10 na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na atawazidisha, naye ataongeza mazao ya haki yenu. Mkitajirishwa, mstari wa 11, mkitajirishwa katika vitu vyote mkapate kuwa na ukarimu umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu. Mstari wa 12, maana utumishi wa huduma hii hautimizi tu mahitaji ya watakatifu waliopungukiwa, bali huzidi sana kuwa na faida kwa shukrani nyingi apewazo Mungu. Kwa kuwa mkijaribiwa kwa utumishi huo mnamtukuza Mungu, watu wanamtukuza Mungu kwa ajili yenu, katika kukiri injili ya Kristo kwa ajili ya ukarimu wenu mliowashirikisha wao na watu wote. Okay, kwa hiyo unaweza ukaona ingawa walitoa kama kupanda mbegu, lakini walitoa kimchango mchango ili watakatifu wasipungukiwe, wapendwa wasichechemee waliopo katikati yetu. Kazi ya Mungu isichechemee, na wapendwa wasichechemee walio katikati yetu. Maandiko yanasema hivi kwenye Matendo ya Mitume sura ya 2, kanisa la kwanza is a very good example. Kanisa la kwanza sura ile ya 2 ya Matendo, kanisa la kwanza wametuonyesha mfano mkubwa, mfano mzuri sana kwamba kwenye lile kanisa hakukuwa na watu wenye mahitaji. Matendo ya Mitume sura ya 2 ule mstari wa 40 na kuendelea, labda nianze 43. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume, na wote walioamini walikuwa mahali pamoja, walikuwa na vitu vyote shirika, waliuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha. Walimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote, na Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Kwa hiyo angalia ule mstari wa 44 na 45, watu wote walioamini walikuwa mahali pamoja na walikuwa na vitu vyao vyote shirika. Mstari wa 45, wakauza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo vikawekwa katika miguu ya mitume, mitume wakawagawia watu kwenye kanisa kama walivyokuwa na uhitaji, kama kila mtu alivyokuwa na mahitaji. Kwa hiyo hakuwepo mtu ambaye alilala njaa kwenye ushirika ule. Hakuwepo mtu aliyeshindwa kutimiza basic needs, mahitaji ya lazima kwenye ushirika ule, kwa sababu Mungu aliadjust. Aliyekuwa nacho zaidi alijua kumgusa ili mwenzake na yeye aweze kufurahia maisha. Asiwepo mtu mwenye huzuni katikati yetu wakati wengine wanafurahia ziada. Hapo tutakuwa hatujatimiza lengo la kuwa mwili mmoja, hatujatimiza lengo la kuwa kanisa. Kwa hiyo tunahitaji kujua kwamba unapopanda mbegu ni ushirika. Unapopanda mbegu ni ushirika katika mwili wa Kristo, na huduma hiyo haiwatimizii tu wahitaji matakwa yao, lakini pia inatengeneza shukrani nyingi apewazo Mungu. Katika kipindi kinachokuja tutaangalia dhana ya tatu, ya nne. Kwa nini tunatoa sadaka? Au unapotoa sadaka kitu gani kinafanyika? Why do we give? Kwa nini tunatoa? Tumeona tunatoa kama ibada, tunatoa kama mbegu, tunatoa kama mchango. Basi katika kipindi kinachokuja usikose. Mungu ataendelea kupanua hii dhana ndani yetu ili tuweze kufanya utumishi huu au ibada ya matoleo kwa uzuri ipasavyo, na tuone matokeo yake na matunda yake. Na Mungu alibariki neno lake. Amen. Uwe na siku njema. Bwana akutangulie.
Bwana akufuate, akuzingire, akupiganie, akushindie, akuzidishe. Kila kazi ya mkono wako ibarikiwe. Uwe na roho ya ubora leo. Let the spirit of excellence be upon you. Usipoteze, usiibiwe, usipate ajali, usikosee. Mungu akupe success, Mungu akupe victory, Mungu akupe baraka, ushindi na mafanikio, na ushirika mzuri wa Roho Mtakatifu uwe na wewe, uwe na sisi sote mpaka tutakapokutana kesho tena alfajiri. Amen and amen and amen.
Mpaka kufika hapo, ndugu msikilizaji na mtazamaji, nipende kuungana na kila mmoja wetu kwa ajili ya kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya utumishi wa Mwalimu Ngisa katika wiki hii, na tunaendelea kubarikiwa, na ni imani yangu kwamba mpaka sasa unaendelea kusikia na kuelewa, lakini pia na kupokea. Basi Mungu aliyetupa neema ya kuwepo katika Morning Glory ya siku ya leo aendelee kutujaza baraka na tumaini katika maisha yetu popote tutakapokuwepo. Na ikiwa kuna jambo lolote gumu ambalo linaendelea katika maisha yako, usiogope kumwambia Mungu, ninahitaji msaada wako. Basi kwa kuwa unamwamini huyu Kristo, pokea baraka zake. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na akufadhili, akuinulie uso wake daima na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na iwe hivi sasa na hata milele.